Sababu moja kati ya wajibu wa taasisi za dini ni kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu. Thamani yenu katika jamii hii ni kubadilisha tabia kutoka ile tabia isiyokuwa njema kwenda kwenye tabia njema ya jamii iliyozunguka. Kumekuwa na matukio mbalimbali ya mmomonyoko wa maadili kwa rika zote. Sote tumekuwa mashuhuda wa kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu kama vile wazazi kuuawa na watoto wao, matendo ya ulawiti na ubakaji. Tumeanza kuona pia mahusiano ya jinsia moja ambayo hayakubaliki, wanawake kuuawa na waume zao, vijana kutowaheshimu watu wazima, uvaaji wa mavazi yasiyokuwa na staha hususani kwa wasichana na wavulana, lakini pia hata matumizi ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kiongozi wetu Rais, na kwa kweli naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu umpelekee salamu zetu kwamba tunampenda na pia ni kiongozi ambaye ameonyesha umahiri wake kama mama mwenye huruma na mwenye upendo. Hasa ukiangalia katika vyama vya siasa ameweza kuweka pia mawasiliano na mahusiano mazuri kati ya vyama hivi vya siasa. Hili ni jambo la kushukuru, ni jambo ambalo linaonyesha ushirikiano na kukua kisiasa pia.
Chuo kimefanikiwa kusomesha hadi sasa watumishi zaidi ya 10,000 kwa miaka 40. Wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni wainjilisti, mitume katika dini mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kimeweza kuanzisha miradi mbalimbali kama vile shule ya msingi Slice Anderson, shule ya sekondari ya Hebron, mradi wa uchimbaji wa visima vya maji, kituo cha watoto yatima, shule ya ufundi, zahanati, kituo cha redio New Life Radio Network, lakini kubwa zaidi makanisa mengi yameanzishwa kutokana na waliopitia katika chuo hiki.
Kwa hiyo mapenzi haya ambayo sisi Watanzania tulionayo ni mapenzi ambayo yanatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba ni lazima tuwapende, na msingi wa kuwapenda ni yale matendo mema ambayo mnayowafanyia Watanzania. Tukiangalia ile kadhia ambayo tunaita kadhia saa juu ya bandari ya Dar es Salaam na yale ambayo yanayozungumzwa, sisi viongozi wa dini tumefuatilia, tumeyasikiliza maelezo ya serikali, na kwa hakika tumekubaliana kwamba serikali imefanya jambo zuri sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Tutakuwa na bandari ya kisasa, bandari ambayo itaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania tena kwa haraka na kwa viwango. Jambo hili kwa nini tusishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan?